Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Paula, na unajua Paula si bado yupo Kenya na alienda kule na mpenzi wake Rayvanny, lakini mpaka sasa hivi hawajarudi na wanasema kwamba wameenda kule kwa ajili ya kusherehekea birthday party ya Rayvanny Vanny Boy, lakini hatujajua ni tarehe ngapi mpaka sasa wako kule. Sasa kuna kitu ambacho watu kwenye peji za umbea wamepita wakasema kwamba Paula anachokifanya anakuwa anaandika caption za kwenda za kumwambia FAYVANNY kwamba wewe huniwezi, lakini watu hawazielewi kwa sababu watu mara nyingi sio Watanzania waambia wanapenda concentration ile ya vitu ambavyo ni vya Kiswahili. Vijembe vya Kiswahili ndio wanakuwa wanavielewa sana haraka na wanajua kwamba hapa kamaanisha nini, lakini zile za Kiingereza wanakuwa hawazitilii maanani kwa sababu tu Paula kitu kingine yeye ambacho anakifanya huwa anafungia comments. Sasa akishafungia comment mtu anakosa sehemu, anakuwa ile access ya kuweza kutoa maoni yake, kutoa ya moyoni anakoswa. Lakini huyu mdada anapiga vijembe sana kwa kwenda kwa mke mwenzie ambaye sio mke mwenzie by the way, mzazi mwenzie na Rayvanny kwa sasa ninaweza kusema ni ex wake na Rayvanny, anakuwa anarusha vijembe. Unakumbuka juzi hapa aliweza kuonekana amevaa nguo ya chui chui na watu wakasema kwamba he, unatoa wapi nguvu za kuvaa we Fahyma chui chui wakati unajua chui, alafu akajiita chui wa kike. Wakasema kwamba alafu chui wa kike mwenyewe unayojiita wewe yupo sasa hivi ni mwingine, ni Paula. Hizo nguvu za kuwa unajiita wewe ni chui wa kike zinatoka wapi huo ujasiri? Watu wengine wakasema kwamba huenda wawili hawa hawajaachana ila ni kiki wanaotengenezea kiki, sisi tuamini washaachana, kumbe hawajaachana, wapo wote. Sasa mimi nikajiuliza, sasa kama hawajaachana kweli, inawezekanaje Rayvanny au Paula akubali wafanye kiki, unakuwa unatembea na mwanaume alafu unajua kwamba mwisho wa siku sio wa kwangu? Au FAYVANNY anajisikiaje akimwona Rayvanny yuko busy anamkumbatia Paula, na wanaenda Zanzibar, mara wako Nairobi Kenya, mara wako wapi kote, alafu wewe unavumilia tu kwa sababu ni kiki? Inakuwa sidhani kama hiyo ni kweli, lakini mimi naamini ni wapenzi. Sasa kuna jumbe ambazo ameweza kuziandika mdada huyu mwanadada Paula kwenye Instagram yake kule, na hizi jumbe kwa haraka haraka unaelewa kabisa hizi haya ni madongo ya kwenda kwa mzazi nani mpenzi wake na Rayvanny au mzazi mwenzie na Rayvanny. Yakasema kwamba posti ya kwanza anasema kwamba it's hard to handle, kwamba ni vigumu sana kuvumilia, yani kukihandle hicho kitu kwako inakuwa ni ngumu sana. Kwa endelea kusikilizia. Post nyingine akaja akasema kwamba I can't stand, you can't stand with me, kwamba huwezi kusimama na mimi, kaa chini. Kama huwezi, naamini huwezi kusimama na mimi, bora tukakaa chini. Unaona zile hizi jumbe, unaona kabisa kwamba huyu mdada hizi caption hizi anazoandika zina uchokozi ndani yake. Baadaye pia akaja kaandika ujumbe anasema kwamba yeye ni untouchable, but you feel this, kwamba mimi ni untouchable, yani mimi huwezi kunifikia level zangu. Kwa hiyo hizo level ulizopo wewe, mimi nishatoka huko, huwezi kunifikia mimi. Watu wakawa wanasema kwamba huyu mdada kanajiamini nini? Ndo kwanza kana miaka 18, lakini mapicha picha matashtiti mengi Instagram kana wazidi hadi wakubwa. Sasa hivi kameshaiteka Instagram by the way. Ni katoto kadogo sana kikaona kimtazamo, lakini mambo yake ni ya kikubwa. Mambo ni ya kikubwa. Lazima tukubali. Sasa hivi kanishapiga hatua. Ni tofauti na yule Paula ambaye mlikuwa mnamjua toka zamani. Paula wa mwaka 2000 na ngapi huko. Sasa hivi sio huyu, huyu ni mwingine kabisa. Huyu ni Paula OG, Paula ambaye anamilikiwa na Vanny Boy, Rayvanny Mtumbadi. Huyu akaja kusema kwamba jamani, haka toto haka kana kera mpaka basi. Kwa hiyo kana huyu ni page fake ya Paula, inaitwa Zeri Paula lakini sio yeye. Ajasema kwamba mi bado siamini kabisa kwamba kuna mtu akumfikia huyu mrembo. Yeye haamini kama kuna mtu anaweza kumfikia huyu mrembo. Baada ya kusema hivyo, huyo akaja kusema kwamba una ubichi gani wewe? Mbichi gani kama unabeba mizigo? Eti yeye kanaonekana bado katoto kabichi. Huyu hapa ngoja mwambie una ubichi gani wakati unabeba mizigo ya watu wakubwa. Unasema kwamba umependeza, kila jambo lina wakati wake. Sikiliza moyo wako na sio watu. Acha kusikiliza watu, fanya unachokitaka wewe. Unasema kwamba mbichi wapi wewe, so cute, lakini unasema kwamba umependeza mno kipenzi Paula, tunakupenda sana. Mbichi wa nini?
Wewe una ubichi gani? Unasema wewe ni mbichi. Sio kwamba mimi sijapenda kitu kimoja, nimependa ulivyo, ila soma tu kwanza. Kaka Vani amepata jiko kweli, amepata jiko by the way, kama shabiki yake, lakini nakuomba uende shule ukasome kwanza. Wasi kwamba hongera dogo, kama unaona unachokifanya ni sawa, we fanya, na ni bora kufuata moyo wako tu, vingine visikuchoshe. Nasema kwamba mdangaji tapeli, alibaini yako itafika tu siku moja. Nasema kwamba hamna swala hapo. Nasema kwamba una ubichi gani? Umekomaa kama meza ya kamari, alafu najiita mbichi, mzinzi mkubwa wewe, mdangaji. Nasema kwamba mtoto ndiye mtoto huyu jamani, anaweza tayari sana. Nasema kwamba umependeza sana mwaya, nasema kwamba umependeza. Nasema kwamba acha umalaya wewe, soma utafute mali zako, usipojiangalia utafanywa hadi mdomo. Aisee, hatari, watu wana makasiriko. Hapa ni kwenye peji ya shabiki wa Paula, akapost Paula, lakini kesi imemgeukia na mambo imekuwa ni ya moto sana. Wanasema kwamba good morning my beautiful, na wanasema kwamba wewe ni mrembo, wewe ndo hakika ndo chui wa kike, kwamba yeye ni mrembo na ndo hakika ndo maana halisi ya chui wa kike. Wanasema kwamba zote zote zipo moto. Wanasema kwamba nakubali sana, haka toto ni kazuri, kamependeza, ka Paula kao, kwamba ka Paula ni kazuri kamependeza. Of course ni mzuri bana, si hivi anawakalisha watu wakubwa, anawapa stress. Anasema kwamba msinifananishe na watu walionizidi miaka 20 mbele jamani, mimi bado mbichi mzuri alafu mrembo. Huyu ni shabiki wa Paula, lakini anaandika caption za kukera watu kwamba msinifananishe na watu ambao wamenizidi miaka 20. Kwa hiyo mimi bora mnifananishe na wa age mate yangu, lakini sio hao kina FAYVANNY, sio kina nani, mimi siko huko. Baada ya kusema hivyo, unaona comments za watu zinakuwa ni nyingi. Kwa watu wanakuwa naamini hii account ni huenda ni ya kwake, ila anaitumia kama vile shabiki. Kwa sababu kule kwake anafungia comment, huku anakuwa anafungulia comment. Anasema kwamba kabisa dada, ndiyo maana anasema kwamba mimi nataka tu hiyo lipstick ulioipaka kabisa, wakutue kabisa, wewe ni mzuri. Anasema utachuja si muda, si muda. Anasema kwamba mrembo ana akili za darasani, ndio maana halisi ya mrembo, lakini mrembo ana division zero wapi na wapi. Anasema kwamba da mbichi wewe, of course ni mzuri. Anasema kwamba kweli dada Pau akakataa kufananishwa na wazee, mwacheni, yeye ni mzuri kuliko hao mnaomlinganisha nao. Uona maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita nao. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye napo Jack Best. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2GEZE Online, basi fanya kusubscribe ndio sasa unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Best.